School together. Father, we thank you for giving them grace to be here to see this day. Thank you for the blessings upon our teachers, the wisdom and understanding upon them to guide our children even to this moment. Lord, we are gathered here to thank you because you never changes. You are mighty, the same yesterday, today, and forever. As we gather, we pray for one thing, that your presence will be with us. Bless us, Lord. Let this day be full of blessings. As we gather to stretch our hands upon our children, as they move to the next level, we pray that, Lord, they will be great. In the name of Jesus. We pray for them, Lord, that you will be with them, guide them through. We thank you because every obstacle is being removed right now. Every stumbling block on their way is removed. Every challenge, even upon the school, we pray that, Lord, you will handle it. You give them peace, you give them progress, you give them success in whatever they do. We bless your name and we honor you. In Jesus' name we pray. God bless you and God bless you. I pastor Redeemed Gospel Church right there at the road, at the highway. And I have a daughter called Alora. Alora Miracle ako hapa. Anza masomo yake hapa na tunashukuru. So I want to first of all to thank God for this wonderful day. This wonderful day. Thank you, parents, and thank you, teachers, for coming and for making this day a big success. Now, from the book of Isaiah chapter 58, verse 11. Isaiah chapter 58, verse 11. The Bible says, The Bible says, you will flourish like a well-watered garden that the Lord has built, that the Lord has created. You will flourish like a well-watered garden that the Lord has built, that the Lord has created. This is the word of God that I want to share today. And nimesoma kutoka kwa TPT version. As I share this word briefly, I want us to know that God plants us. In this world, you are not just found here by mistake. God planted you. God planted you so that He may show His glory. He may show His glory through you. God planted us in this world and gave us a generation. Each one of us and all of us, we have a generation. Ndio sababu tunakuja kucelebrate watoto wetu. Panda, hatukupatikana hapa kiajali, Bwana alitupanda. Na kama Bwana alitupanda, inamaanisha yeye ndiye atatusaidia. Katika kitabu cha Yohana 15 kuanzia 1 inasema sisi Yesu Kristo ni muti. We flourish because we are connected to something. We are connected to the life-giving source. And that is our God. Our God is a life giver. So as we are connected, God gives us blessings. And these blessings are the fruits of our womb, our children, whom we have come to celebrate. These are our blessings. Watoto ni baraka za matunda yetu. Biblia inasema kwamba tumepandwa na tuko kama mti unaotengenezwa, mti uliotengenezwa. Huu mti unaotengenezwa ni mti unaonawiri, unanawiri na unakuwa katika maisha haya, unanawiri na unakuwa, unakuwa, unanawiri, unaongezeka. That's what God does when He plants you, He waters you. Anakunyunyizia maji na unabarikiwa na unaongezeka na unainuka Katika maisha yako. Kwa hivyo tunapojifunza hili jambo kwa ufupi ni kwamba Mungu ametubariki, vizazi zetu zimebarikiwa. Katika kitabu cha Zaburi 127 kifungu cha 4 inasema kwamba watoto ni kama mshale mkononi mwa mwindaji. Watoto ambao Mungu ametubariki nao, wakati unakuwa watered, there are fruits that you give, na hizi matunda ni watoto, na watoto ni kama mshale katika mkono wa mwindaji. Tunapowaleta hapo wapendwa, unapozaa katoto kanapokuwa, for example my daughter, she was our last born, na amekuwa akiendelea akili, akaanza kudemand kwenda shuleni. Tumemleta third term kwa sababu hangengojea mpaka Januari. So tunapomleta, as we prayed for her, tusema kwamba we are sending you as an arrow. This world is just not waiting for anybody. It's waiting for people that are sharpened. Children that are prepared to face the world. Na tungeenda wapi? Tuli assess tukakuta hii ndio shule mzuri tunaweza. Na tukamleta. Ako hapa, anakuwa sharpened. Wakati wako hapo wanaandaliwa kwa ajili ya ulimwengu. Vizuri, hauwezi kuwa na makali. Mshale ambao unaandaliwa mzuri hauwezi kuleta mawindo katika boma. Lakini mshale ulioandaliwa vizuri, kama vile Biblia inatuambia katika Psalms 127 verse 4, ni mshale unaoenda from PP1, PP2, anaendelea kuwa sharpened, PP3, PP, aende mpaka grade 1, aendelee mpaka mwisho. Nisikize wapendwa, anakuwa sharpened. Anakuwa sharpened number one na discipline. Discipline is very important. The Bible says in Proverbs that usinyime mtoto kiboko. Siku hizi hatuchapi watoto, na ndio sababu saa zingine wanakosa ile ukali yake, haitakuwa vizuri. Tunalea watoto na discipline. Inaweza kosa kuwa kiboko, lakini there's a discipline yenye tunamuweka katika maisha yake. Hiyo ndio kusharpen mtoto. Number one, we sharpen through discipline. Mwelekeze kwa njia inayofaa. Wanapokuwa hapa chini ya walimu wetu, wanaelekezwa, wanakuwa disciplined ku keep time, wanakuwa disciplined kukula, wanakuwa disciplined kuongea na kurelate na wengine na hata mazingira pia. Wanakuwa disciplined kujiweka wasafi wenyewe, kujitunza. So number one is because they are sharpened enough to go and bring back the results. The results ni kuleta mawindo, kuleta pesa, kuleta ndoa mzuri, kuleta mazao mazuri. Wawe celebrated kwa world stage. Sharpen your child. Usinyime mtoto wako discipline. Mzazi, mwalimu, waelekeze kwa njia inayofaa na watoto wetu wa respond. Tuandae watoto kwa ajili ya walimu wetu, wajiandae kuwa na discipline. Number two, we sharpen them through love. Nyingi sana Mombasa, kila mahali. Na kile nimekuta ni watoto wasio na upendo. Tukinyima watoto wetu upendo, watautafuta kwa mtu yoyote. We need to sharpen our children by loving them. Show them love. And in this school there is love. We embrace them. Some watoto wengine ni slow learners, wengine ni sharp, wengine ni average. How do we bring them together? Through love. Wanakuwa loved so that wanapotoka wanaface ulimwengu ambao ni cruel. The Bible says the world is cruel, it's full of cruelty. Wale wanaokuja wabaya unawaonyesha upendo, hiyo ndio italeta upendo. So wapendwa, tukaweza kupenda watoto wetu. Na jambo moja ninapenda kuhusu shule ni kwamba watoto wetu wanapendwa na wanakuwa sharpened through love. Upendo ni wa muhimu sana. Upendo ni wa muhimu, na tunaomba watoto wetu waonyeshe upendo. Unapoonyesha upendo, usiwanyime discipline, kumkumbusha kwamba this is wrong and this is right through love is very important. Alafu ya tatu, I think tunamaliza tu haraka. Ya tatu ni kuhusu katika masomo, education, knowledge. We need also to give them knowledge. The best thing you can give to your child is knowledge. Knowledge is very key, very important.
Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi mahali and nilikuwa napewa kikundi cha wamama wengi. Hii kazi ilikuwa tu vibarua, ilikuwa big company. So wamama wengi hawa walikuwa wenye hawajasoma, wenye ndoa zimefail na wenye labda maisha hayajawaendea vizuri. So, kulea mtoto na upendo. So you are handling cruel people. They have no love. Akikuja late umuulize kwa nini umechelewa na kutukana. Hajawekwa kwa msingi wa upendo. Namba 2, akikosa umpe warning letter na kutukana. Hajalelewa kwa msingi wa upendo. So we were managing these people with a lot of love. Anapokuja akiwa mkali, sisi tunaonyesha upendo. And we managed for many years. And God helped us. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ndio itatusaidia. So watoto wetu hawa tuonyeshe upendo siku ya leo. We are coming to show them love. Wajue kwamba tunawapenda, tuwaonyeshe upendo wanapoenda kule nje. Ulimwengu inataka upendo. Watu wamevunjika mioyo wanataka upendo. Watu wameumia wanataka upendo. Na mtu anayeonyesha upendo katika ulimwengu ndiye atakayefanikiwa. Upendo katika ulimwengu, ukiwa na upendo na uonyeshe upendo, utakuwa celebrated. That's what is lacking in this world. Number three is knowledge. Knowledge is key. The Bible says, if you find knowledge and wisdom, do not leave them. Usiache. Upendo na knowledge is maarifa na hekima, usiache. And that's what we are giving to our children. Tunawasubject kwa knowledge. And as they gain knowledge through love and through understanding na vitu zingine, they gain and we know wisdom. They grow in wisdom. Moja, Mungu atupe resources za kuempower our children mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Mpaka university wafanye ma PhD. That's my prayer. Let us empower our children. Usinyime mtoto wako knowledge. Usinyime mtoto wako knowledge is very important, very key, especially culturally. Without knowledge, tunawapoteza. Wanapoteza tumaini. Wanaishi maisha ya uchochole. Wapendwa, tumekuja kuweka foundation ya knowledge kwa hawa watoto, tuwaempower kama wazazi, wawe na knowledge. Wapendwa, mahali kama hapa tunakusanyika, kuna speeches zitatoka hapa na speeches zote ni kutiana moyo. The necessary skills that is needed out there. And these skills we give them through education. Mzazi unapomlipia fees, unampa skills, unampa maarifa. Na wale watu tumekaa nao wengi, wengi waliokuwa na skills wamefaulu katika maisha. Lakini wale hawakuwa nazo wamekwama kwa barabara, wamelemewa, hawana tumaini, wanahandoliwa ni kama hawana njia ya kwenda. Wapendwa, tutoe watoto wetu pale, na wazazi, Mungu atupe hekima ya kushinda. Bwana asifiwe sana. Joshua chapter 1. The Bible talks about being courageous. Be courageous. Don't give up our children. Be courageous, watoto wetu. Hii ulimwengu inataka watu wako courageous. Watoto ambao wako courageous watashinda. Mungu akamwambia Joshua, uwe na ujasiri. Nilikuwa na Musa na nitakuwa na wewe pia. Uwe na ujasiri unapoingia kiwango kingine, ni Mungu atakupeleka pale. Uwe na ujasiri kwa haya maisha ya kwamba you are the best na utafanikiwa katika haya maisha. Uwe na ujasiri ya kwamba mahali watu wenu hawajafika wewe utapita. Uwe na ujasiri ya kwamba hakuna kitu kitakuangusha. Muwe na ujasiri. Bwana asifiwe sana. Tuwe na ujasiri walimu wetu ya kwamba tumeanza chini tutamalizia vyema. But your latter end shall greatly increase. That's what the servant of God Job was saying in the book of Job chapter 42. Your beginning may be small. Watoto wetu nasaona ni udogo, but greatness is always hidden in small things. In the smallness of a thing is so big. Mwisho wake ndio tunaangalia. Hawa watu wakuu hawakuwa sawa. Walianza polepole chini.
Ukiangalia historia ya watu wakuu, hawakuanza wakubwa sana, walianzia chini, walianza na shida, walianza na matatizo, lakini mwisho wakawa wakubwa. Leo tunaomba Mungu atusaidie, mwanzo wetu mdogo kwa hii shule uwabadilike uwe mkubwa, na tutamaliza vyema. Mwalimu, na kutia moyo, umeanza chini, utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Our children through unity, by preaching love and unity. Unity, tufundishe watoto wetu wajue umoja ni wa muhimu sana, kushikana na wengine. Cooperation is very important. Wanapokaa tuwafundishe kupendana na kushirikiana. Kushirikiana inamaanisha kama mzazi unaweza fanya tu mambo madogo kwa nyumba ya kushirikiana. Kama my first born ako university, anamaliza this year, na tumeona kwamba huwa tunakaa, we can sit jioni, tunaweka carpet na tunakaa round, tunakulia kwa carpet, we eat together, tunatiana moyo, tunatiana moyo. Mzazi unaweza jenga hiyo cooperation. You can be happy and make sure there is joy in your family. Jenga hiyo upendo na ushirikiano. Hiyo ndio kitu tunakosa. Mtoto akitoka nyumbani, because hajazoea ushirikiano, anaogopa, anaishi na uoga. So we pray that our children will develop what we call cooperation. Cooperation is very key. Unity and cooperation is very key. So that wakati wanaenda mbele watafanikiwa. Ya mwisho ni Mungu. Mungu ndio kila kitu, wapendwa. Mungu ndiye msingi wa maisha yetu. Kwa yote tusisahau Mungu. Tusisahau Mungu, tufundishe watoto wetu Mungu. Na naongea haya nikisema kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Anatuahidi kwamba hatatuacha. Atakuwa pamoja nasi katika njia zetu watoto. Tunaomba kwamba Mungu huyu, Biblia inasema ni mwanzilishi na mkamilishaji wa maisha yetu. Amewaanzisha, atakamilisha. Ameanzisha, atatimiza. Tunaomba Mungu awe mwanzo wenu na awe mwisho wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi, tuweke Mungu mbele, awe mwanzo na mwisho. Katika Hebrews chapter 12 verse 2, verse 1 and 2 anasema, "Since we are surrounded by a great cloud of witnesses, let us therefore run, putting aside every weighty thing and looking unto Jesus, who is the author and the finisher of our faith." Yeye ndiye mwanzo na mkamilishaji wa imani yetu. Tuweke hiyo kwa bidii kwamba Mungu ndiye mwanzo. Kizazi cha sasa, wapendwa, kinaweka Mungu kando, wanaenda mbio zao. Mbio zetu zisikose Mungu, ziwe na Mungu katika maisha yetu. Hawa watoto tunapoomba, wapendwa, watasaidiwa na Mungu. Mahali wanaenda huwezi kuwa. Wakienda university hautakuwa, wakienda high school hautakuwa. Msingi unayoweka wa Mungu awe mwanzilishi wao na awe mwisho wao, atawalinda kwa hii safari. Tunapowatuma kama mishale katika ulimwengu, it is God that will direct their steps. It's God that will order their steps. You might not be there. Wanaweza enda ng'ambo, hautakuwa kule. It is God. When you surrender them to God, He will guide them through. And that's our prayer today. And that's why we have come to start with prayers, because it is God that begins. The Bible says He who began the good work in our lives, He is faithful to perfect it. So we have come to start with God. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
We have come to begin with God. So nimemaliza, sitapita pale. We have come to begin with God. Let God be the foundation of this school and be the foundation of our children and be the foundation of our lives. Let us stand on our feet as we close, as we open with the word of prayer and dedicate this day to the Lord. Tutaidedicate kwa Mungu na tuombe kwamba Bwana atusaidie. Watoto tusimame wote.